SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Kupitia SamMisago niko na Chambuso. Chambuso ni moja kati ya meneja ambaye amefanya kazi pia na Mbalamwezi. Pole na msiba
Arsha poa ndugu yangu.
bana. Taarifa za kifo cha Mbalamwezi zimekuwa zina utata kidogo na wengi wamekuwa wakicomplain kuhusiana na kutokutolewa taarifa za kupotea kwake. Yaani wengi wamekuwa wakilalamika bana, kwa nini taarifa hazikutolewa before? Kwa sababu imekuja tu kutolewa taarifa ya kifo hivyo. Before ya kifo chake, pengine alishawahi kusema kwamba ana tofauti na mtu yote.
Mimi sidhani kama Mbalamwezi yuko na tofauti na mtu yoyote, sababu sijawahi sikia na siku zote hata nikikutana naye hajaniambia labda meneja nina tatizo na huyu na huyu na huyu na huyu. Lakini watu kuchelewa kutoa taarifa, uongozi ulikuwa na taarifa, kwa sababu kwa saa nyingine simu yake ilikuwa ikipigwa inapatikana. Kwa watu wakawa wanahisi labda saa nyingine labda yupo sehemu hivi, unajua. Na wakina Line walienda polisi nataka kufungua kesi, kama mwezi kufungua kesi kwa sababu ya hamwezi jua wale wapi, fuatilieni vizuri. Wakagawa jukumu watafute vituo vidogo vyote vya polisi na nani. Kwa walikuwa hawana uhakika kama kapotea au yuko sehemu tu ana nani. Yep.
Na ile siku ambayo amepotea aliondokaje pale?
Mimi nadhani taarifa zote tukikaa kama uongozi, na sababu Mbalamwezi anakaa na Rhino. Rhino anaweza kutuelezea kila kitu. Sasa hivi mimi nikisema nielezee hapa kila kitu nitakuwa muongo, sababu kama uongozi hatujakutana bado tuko busy na msiba na shughulika jinsi ya tushamzika mwenzetu, bado tuna vikao vya kuongea. Kuna mpelelezi wake tukutane naye tuongee naye. Mimi nikisema kila kitu hapa nitakuwa kama nathibitisha aliyakuwa sielewi chochote mpaka saa hizi. Mimi mwenyewe bado nashangaa nini kimetokea. Yeah.
Mbalamwezi alikuwa akifanya kazi na wewe, amefanya kazi pia na managers wengine pale. So far Mbalamwezi alikuwa anaimba, ana kazi zake. Familia yake itanufaika vipi this time, kwa sababu yeye sasa hivi hayupo na familia yake inatakiwa ipate chochote ambacho mtoto wao ameacha.
Ndio narudi hapo hapo. Mbalamwezi kaacha kazi nyingi na nyingine zinafanya vizuri. Kama uongozi tutakaa, sababu sasa hivi kuna management mbili tofauti. Wanafanya na management fulani na sisi pia tuko tunafanya nao. Kwa hiyo tutakaa tuangalie kile kiasi cha Mbalamwezi basi kipelekwe kwenye familia yake. Lakini siwezi kuongea sababu hatujakaa bado kikao, mpaka tukae kikao na tuamue. Nikisema mimi naenda kwa mimi nimeamua, Chambuso kaamua, kumbe itakuwa uongozi uamue. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.